Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Vijana wanaohitimu mafunzo ya awali ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT wameshauriwa kuacha kutegemea ajira kwa asilimia kubwa na badala yake watumie mafunzo ya stadi za kazi wanayofundishwa ili wajiajiri na hata kuajiri wengine. Ushauri huo umetolewa na mwakilishi wa mkuu wa majeshi Meja Jenerali Paul Kisesa Simuli wakati wa kuhitimisha mafunzo ya awali ya kujitolea JKT katika kambi ya 845 KJ Itaka Mbozi mkoani Songwe, kuwa vijana hao waondoe vichwani mwao mawazo ya kuajiriwa kwa kuwa ajira zilizopo ni chache na wanaohitaji ni wengi. Mkuu wa wilaya Mbozi Esther Mahawe, akiwa ni mgeni wa heshima katika hafla hiyo, amewataka vijana hao kuwa na ndoto za maisha ya baadaye hata kama hawatapata ajira, na waishi kwa ndoto hizo, ikiwa ni pamoja na kujiajiri wakati wakisubiri fursa nyingine ya ajira.
Vijana kujitolea Operation Jenerali Venance Mabeyo, tunayo mafanikio mengi ambayo tumeyapata katika kipindi cha miezi 4 ya mafunzo yetu ya awali ya kijeshi. Kati ya mafanikio hayo mengi ni pamoja na haya yafuatayo: uzalishaji mali katika nyanja za kilimo na ufugaji, kujifunza uzalendo na uadilifu kwa nchi yetu, na ufahamu juu ya jukumu la ulinzi wa nchi yetu, kujifunza kuwa wavumilivu na wakakamavu, kujifunza kuwa wamoja na kushirikiana katika shughuli mbalimbali za kujenga taifa, kudumisha utamaduni na michezo. Tumejifunza kutunza na kuthamini mali ya umma na binafsi. Mafunzo haya yametuongezea kujiamini na kujitambua. Sasa tunajua wajibu wetu kwa maisha yetu na wajibu kwa taifa letu pendwa la Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na hayo tuliyojifunza, tunajivunia mafunzo haya tuliyoyapata na tuna uhakika yatakuwa chachu na msaada katika jamii, taifa na vijana kwa ujumla. Na sisi tunaahidi kuwa daima tutakuwa mabalozi wazuri wa kuyatangaza mazuri yote tuliyojifunza kwenye mafunzo haya ya Jeshi la Kujenga Taifa popote Tanzania.
Walianza mafunzo yao rasmi tarehe 28 Novemba 23 wakiwa wametokea sehemu mbalimbali za Tanzania bara na visiwani. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, vijana waliohitimu mafunzo yao leo wameweza kujifunza masomo mbalimbali na kufikia viwango stahiki vinavyokubalika na Jeshi la Kujenga Taifa. Mafunzo walioyapata vijana hawa sio tu ya kwamba yamewajengea moyo wa uzalendo na umoja wa kitaifa, bali pia yamewapa ujasiri, uhodari na kujituma kwa kufanya kazi kwa bidii bila kuchoka, lakini pia yamewafanya wajitambue kwamba wao ni Watanzania wenye dhamana ya kuipenda, kuilinda na kuitumikia nchi yao kikamilifu kama walivyoapa wenyewe kwenye kiapo chao hivi punde mbele yako. Kwa niaba ya wanakikosi wenzangu wa Itaka JKT nasema hongereni sana kwa kufikia hatua hii, na pia niwaombe kuendelea kuwa watiifu na wavumilivu mnapoenda kukianza kipindi chenu cha pili cha malezi katika kulitumikia Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa namna ya pekee napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru wakufunzi na wanakikosi wenzangu wote kwa ujumla wao kwa kazi kubwa walioifanya katika kuwaandaa vijana hawa hadi kufikia hatua hii hivi leo. Asanteni sana.
Ninyi ni muhimu katika taifa letu, na ndio maana serikali inatumia gharama kuandaa hadi kufikia hatua mliofikia. Pamoja na mafunzo mliyoyapata, muendelee kuzingatia utunzaji wa afya zenu, muendelee kuishi kiapo mlichoapa ili muwe kioo cha jamii. Aidha, mnatakiwa kuishi kiapo chenu na kuzingatia mambo matatu kama mlivyoyatamka mbele ya mgeni rasmi.
Na waasa muwe vijana bora wenye nidhamu ya hali ya juu, na muwe vijana wenye kupenda kazi. Vijana wengi sasa hivi tukijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa tunakuwa na mawazo ya kuajiriwa. Fikirieni mko wangapi? Nafasi zinazotoka ziko ngapi?
Sasa basi, mnakokwenda kujifunza stadi za kazi, hakikisheni pale utakapowekwa, kama ni kwenye ufugaji wa ng'ombe, basi uwe mdadisi wa kujifunza zaidi, ili kama utakosa nafasi ya kuajiriwa, elimu hiyo uitumie. Ukienda kwenye stadi za kazi na una wazo la kuajiriwa, hautafanya vizuri, kwa sababu hutaelewa unachofundishwa. Mawazo yako yote yameconcentrate kwenye kuajiriwa. Lakini kumbe kama ungejifunza hiyo hali, wewe mwenyewe ungekuja kuiovercome katika maisha yako ya baadaye, endapo hutaweza kupata ajira. Na hata ukipata ajira, kuna hasara gani au dhambi gani? Ukayaelewa mafunzo ambayo unaenda kujifunza sasa, na ukipata ajira iwe njia yako ya pili ya kuingiza kipato badala ya mshahara. Hayo yote yawekeni kichwani, mkayafanyie kazi. Na ningewashauri kwa mafunzo mnayokwenda, wazo la kuajiriwa liwe la pili. Kitu cha kwanza ukajifunze, uelewe stadi za kazi, ili kama utakosa kuajiriwa, basi hiyo ikusaidie wewe kujiajiri mwenyewe kwa fursa mliyopata, basi itakuwa nzuri zaidi. Wengine mtapelekwa VETA, mtapelekwa kwenye viwanda vya kutengeneza maji, mtapelekwa sehemu ya kilimo, mtapelekwa kwenye ufugaji. Nendeni mkajitahidi kwa akili zenu zote kuhakikisha kazi hizo mmeziweza kwanza, alafu swala la ajira litakuja baadaye.
Niwatie shime, hakuna kisichowezekana chini ya jua. Wanasema as far as your dream is concerned, the facts do not count. Haijalishi background yako kijana, haijalishi umetokea wapi, kinachojalisha ni mitizamo ulio nayo. Tukibadili mtazamo wetu ya kwamba unaweza ukaajiri wewe badala ya wewe kuajiriwa, na inawezekana, tutakwenda mbali sana na tutajisaidia wenyewe, lakini tutalisaidia taifa letu pia. Mimi ni mfano hai unaoishi juu ya hilo. Kwa hiyo ninajua kwamba yapo mabonde na milima ya kupanda na kushuka, lakini wanasema kama hukuwahi kujaribu, hukuwahi kufeli pia. Kwa hiyo tunafeli mara nyingi katika kujaribu, lakini mwisho wa kufeli huko ndiko kunakotupeleka kwenye mafanikio na njozi zetu. Kwa hiyo kikubwa, vijana wangu, set your role model. Unataka kuwa kama nani na unataka kwenda wapi, lini? Then unaiombea ile njozi yako uliokuwa umeiweka. Kama unataka kuwa kama akina Meja General Mkunda, inawezekana sana, ni wewe tu, ni wewe. Lakini tunakwama mara nyingi kwa sababu hatuna njozi, na kama huna njozi, huna sababu ya kuamka asubuhi. Huna sababu ya kujishughulisha sana kwa sababu hakuna unachokikimbiza. Kwa hiyo draw down your vision, tengeneza njozi yako, iombee njozi yako, ifanyie kazi kwa bidii, utakuja kuishika kwa mikono yako ndani ya muda mfupi sana. Tunachelewa sana kwenye kulalamika kama Watanzania. Malalamiko na manunguniko yanatuchukulia nafasi kubwa ambayo huenda tungekuwa mbali zaidi ikiwa tumeweka mambo haya katika vitendo ili tuweze kutoka mahali tulipo. Kwa hiyo ninategemea vijana hawa kwa kauli nzuri na elimu nzuri mliopewa na mwakilishi wa mkuu wa majeshi, basi mnakwenda kuangalia namna ya kujiajiri. Unaweza kaanza hata na ufugaji wa nyuki. Mahali pengine nilikuwa nawaambia hata 10,000 ni mtaji. Inategemea wewe una mtizamo gani. 10,000 ni mtaji. Napenda kutumia mfano mdogo wa kununua unga wa ngano shilingi 2500 au 3000, nusu lita ya mafuta, kaanda mandazi, kaanda chapati, uza, huwezi kukosa faida ya shilingi 2000. Kwa hiyo na kujiajiri hakuanzi na mtaji mkubwa, kunaanza na fikra kutoka kichwani kwako. Ya kusema hayo sasa, napenda kutamka rasmi kwamba leo hii tarehe 10 Machi 2023 Mafunzo ya awali ya kijeshi ya vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa, Operesheni Jenerali Venance Mabeyo, yaliyokuwa yakiendeshwa katika kikosi cha 845 kikosi cha jeshi yamefungwa rasmi leo.
Loveness Jackson Mbise, najivunia sana kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa sababu nimejifunza mambo mengi makuu. Ya kwanza kabisa ni kauli mbiu yetu ambayo ni utii, uhodari na uaminifu, lakini kikubwa zaidi nilichojifunza hapa ni ujasiriamali, ulinzi na utumishi mzuri wa mali ya umma. Ndio kikubwa ambacho nimejifunza JKT, tofauti kabisa na nilivyokuwa raia wa kawaida. Jamii itegemee kuwa na vijana hodari, vijana ambao wanaweza kujisimamia wenyewe na ambao wanaweza kuanzisha ujasiriamali wowote.
Scholastica Lackbon Mandoa ni moja ya wahitimu ya mafunzo ya awali ya kijeshi katika kikosi cha Itaka 845 KJ. Tumeyafurahia mahafali yetu na tumepokea yale yote waliotuambia wakubwa na tutayazingatia kwa bidii. Pia tutayatumia mafunzo yetu vizuri tukiwa uraiani ili kulijenga taifa na pia kujenga uchumi wa taifa kwa kuzingatia yale ambayo tumefundishwa ikiwemo uaminifu, utii, uhodari pamoja na shughuli mbalimbali za ujasiriamali ambazo zitatusaidia sisi vijana katika kuendesha maisha yetu ya sasa na baadaye bila kuwaza kuhusu kuajiliwa na mambo mengineyo.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.